Kukosekana kwa chakula mashuleni, mahusiano duni baina ya wazazi na walimu, pamoja na wanafunzi kutembelea umbali mrefu ni baadhi ya mambo yanayochangia udumavu wa sekta ya elimu kwa shule za msingi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya tathmini ya uwezo iliyofanyika mwaka 2015 wilayani Misungwi, msimamizi wa utafiti huo wilayani humo chini ya shirika la Mwanza Youth Center, Yared Babona, amesema hali hiyo inasababisha wanafunzi wanaohitimu elimu ya msingi kukosa maarifa.
Ni 8% tu ya watoto wa darasa la tatu kati ya wale waliofanyiwa tathmini waliweza kusoma na kuelewa hadithi ya Kiingereza ya darasa la pili, lakini ni 29% ya watoto wa darasa la tatu waliweza kufanya hesabu za kuzidisha za darasa la pili. Matokeo ya ufaulu wa darasa la pili wilaya ya Misungwi. Ndugu mgeni rasmi, ni 78% ya watoto wa darasa la saba waliweza kusoma na kuelewa hadithi ya Kiswahili ya darasa la pili, lakini ni 47% ya watoto wa darasa la saba waliweza kusoma na kuelewa hadithi ya Kiingereza ya darasa la pili. Ni 60% ya watoto wa darasa la tatu waliweza kufanya hesabu za kuzidisha za darasa la pili.
Naibu mkurugenzi kituo cha kisomo cha taifa Tulia Michael amesema ni aibu kwa wanafunzi kumaliza elimu ya msingi wakiwa hawafahamu kusoma, kuandika wala kuhesabu.
Ni 47% tu. Kwa hiyo unakuta 53% mtu anamaliza darasa saba hajui Kiingereza na anaingia sekondari vizuri. Kwa kweli hii ripoti inasikitisha, lakini ni nzuri. Mtu anayekwambia mapungufu yako huyo anakupenda, si ndio ndugu zangu? Kuliko anaenda kukusemea mtaani. Sasa tunafanyaje? Hali ni mbaya, kusema kweli hali ni mbaya, lakini ni shukuru serikali ya awamu ya tano, rais wetu mzuri John Pombe Magufuli amejitahidi sana kuweka miundombinu, madawati yamewekwa.
Hata hivyo, kwa wastani kitaifa, asilimia 28 ya wanafunzi wa darasa la tatu na la saba hawawezi kufanya majaribio ya kusoma hadithi za Kiswahili na Kiingereza pamoja na kufanya hesabu kwa kiwango cha darasa la pili.